Mpenzi watazamaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Bwana, baada ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ile jana kutoka hadharani na kuzungumza kwamba mafanikio ambayo wameyapata Young Africans yamepelekewa au yamesababishwa na Mohamed Dewji ama Mo. Huyu ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, na msemaji huyu amesema kwamba mafanikio ya Yanga hii hadi nafika leo robo fainali, basi jua aliyowapeleka pale robo fainali sio mwingine ni Mo. Huyu ni rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Watu wengi au mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans waliweza kucomplain hilo swala na kulizungumzia. Kila mtu ameweza kulizungumzia tofauti tofauti kutokana na jinsi ambavyo mtu alivyolipokea lile neno au lile tamko ambao amelizungumza Ahmed Ally. Lakini yote ya yote, watu walikuwa wanasubiria waone msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe atazungumza nini baada ya hili tukio. Na tunajua kipindi Ahmed Ally anazungumza hilo tukio, Ali Kamwe alikuwa bado yupo hospitali, hajatolewa baada ya kupata changamoto katika mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad na kupoteza fahamu. Lakini hii leo Ali Kamwe ameweza kutoka hadharani na kuizungumzia hiyo kauli ambayo ameizungumzia msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ya kwamba mafanikio ya Young Africans inatakiwa wamshukuru sana Mohamed Dewji Mo. Huyu ni mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba. Jibu ambalo ameweza kulitoa Ali Kamwe ni jibu ambalo halihitaji maswali mengi kwenye uhalisia wake, namna ambavyo amelijibu. Amelijibu hilo swali kwa njia moja. Amesema kwamba siku zote sisi mafanikio yetu tumeweza kuyatengeneza wenyewe kwa muda na kuijenga timu yetu katika hatua ambazo zinastahili kujengwa, katika hatua ambazo ni za kimpira, kwamba ukitoka hapa lazima uingie hapa. Ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukafanya hivyo? Basi ni kwa uwekezaji uliokuwa thabiti. Lakini kutokana na uwekezaji huo ameweza kuwajibu kwamba hao wamezungumza hivyo ni wao, kwamba mafanikio ya Yanga yamepelekewa na mdhamini wa klabu ya Simba. Sawa, kwa kuwa wao mawazo yao ndio wamewafikia hapo, na kuna msemo unasemwa kwamba mjinga mpe cheo. Kwa kuwa wao wanakihitaji hicho cheo na wao tayari washaona kwamba ni wajinga, basi wamewaachia hicho cheo ambacho wanakihitaji, bali wao wana concentrate na mambo yao ili wafikie malengo yao ambayo wamejiwekea. Na hiyo ndo kauli ambayo ameitoa Ali Kamwe katika press conference yake ya leo aliyoifanya pale mtaa wa Jangwani katika makao makuu ya Young Africans. Na wengi wameweza kufurahishwa na hilo jibu lake kwa sababu ni jibu ambalo halina maswali mengi, ni jibu ambalo halina ugomvi, ni jibu ambalo halihitaji kubishana, lakini kila mtu ana mawazo yake ya kuweza kuelezea namna ambavyo Ahmed Ally ameweza kuzungumzia hiyo kwenye engo ipi, kwa sababu engo aliyozungumzia Ahmed Ally anaijua mwenyewe, na engo ambayo kila mchambuzi, kila mtu anaiteki kuexplain hiyo engo ambayo amezungumzia Ahmed Ally, kila mtu anaifahamu kwenye utofauti wa namna tofauti tofauti kutokana na uelewa wake na namna ambayo ile kauli alivyoipokea. Lakini hayo ndo majibu ambayo ametoa msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe baada ya kuweka press conference pale mitaa ya Jangwani. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kusikiliza na kuweza kupata makala za mwanzo kabisa katika chaneli hii. Asante kunisikiliza na niwatakie usikivu mzuri.